Wachuuzi wa eneo hilo ambao tangu mwezi wa tatu mwaka jana serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na ile ya kaunti ya Mombasa iliamuru wachuuzi hao kuondoka kutokana na ongezeko la virusi vya korona. Kwa sasa ni wachuuzi wachache tu ndio walioruhusiwa kuingia kwenye bustani ya Mama Ngina kupitia agizo la mamlaka ya bustani hiyo, huku wachuuzi waliobahatika kuzungumza na runinga hii wakisema walipaswa kuingia ndani ya bustani kwa awamu, ila mpaka sasa agizo hilo halijatimizwa.
Kwa sababu wale wana kila mmoja anajijua kivyake, si chairman si coordinator, wote kila mmoja anajivutia kikwa, hata kuangalia wale wengine wako nyuma, kwa sababu mimi Yesu ni mkubwa wako, unastahili utufanye nini, utuongelee tuingie ndani sote. Hasa watu wengine, baadhi wengine wataingia, wengine watakuwaje nje, umwambie utapata kula. Basi kama ni hivyo, sote tuajiri makazi.
Sisi ingalaa tufungue haya mabiashara, tuenue mabiashara na tuenue uchumi wetu. Kisha pale katika eneo la Mama Ngina sasa kuna wakati hii Kenya imefunguliwa yote, kuna kafyu na hiyo tunaijua, na ugonjwa tuko tunaujua huko, lakini sasa tumejipanga pale. Kuna ndoo za maji ambayo yanatiririka pale, tuko na sanitizers pale, tumejipanga kihuu ugonjwa. Kisha tunaomba waziri wa utalii na wanyamapori, tafadhali, katika ile barua ambayo aliandika iliwekwa mwisho ya Mama Ngina ni saa 2:30. Tutainuaje uchumi jamani?
Kadhalika biashara yao imedidimia kimapato na kupelekea gharama ya maisha kupanda, huku wakisihi serikali kuwapa fidia ili kuimarisha biashara zao.
Wa hakuna pahali kwa kwenda isipokuwa ni pale pale. Kwa hivyo hili swala nitahakikisha mimi pamoja na huyo chama ni Bwana Mariga tutaonana na hao, tutaonana na huyo coordinator ili tuweze hao wenzetu warudi haraka. Mimi nasimamia takriban watu 150 ambao ni Wakakoma, ambao hiyo grupu kisha katika wale wafanyabiashara, kila mfanyabiashara ana watu watatu wasaidizi wa mkono. Yeah. Kupitia hiyo Wizara ya Utalii na Wanyamapori watu angalie, na hatuna hata senti moja tuliyopawa, na sisi tumeathirika. Hivi ninavyosema ni kwamba watoto bado wako nyumbani.
Basi kama ni hivyo, sote tuajiri makazi, tuache mambo ya kuzang'ang'ana Mama Ngina. Kama waliuza sasa tuambie, kwa sababu tuambia sisi tuna midomo, watu wa Mariga kwanza, alafu hawaogopi kwa sababu wanaongea kwa media, wanaporojo sana, wanaongea maneno asokuwa na msingi. Ndio maana tunatengwa nje na coordinator. Mimi wito wangu nilikuwa naomba serikali ya Kenya iruhusu wafanyaji wa Mama Ngina Waterfront wote waingie ndani. Hiyo ndio kitu ya msingi, kwa sababu sisi pia tuna majukumu. Yule mwenzetu kule ameajiriwa, sasa tujaajiriwa, tutajitafutia. Wasikia? Sasa kitu ya msingi pale ni serikali iangalie wananchi wake wa chini. Angalia kama vile niko sasa, nimekuja tangu saa asubuhi, sijamaliza hata chakula, nimeuza kilo 3 na sijamaliza.
Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Charles Omondi.